Zaburi 105, fungu la Biblia yako utasoma kuanzia 1 mpaka 8. Tunaomba msomaji tusomee masi. Nasema Zaburi wewe. Tulisema kichwa cha neno letu la siku ya leo inasema ya kwamba tushukuru Mungu na tuoneshe watu matendo makubwa ambao Mungu anayo aliyoitenda. Basi kama tunaweza sema kushukuru Mungu, basi hautashukuru Mungu kwa bure. Hauwezi shukuru Mungu kwa bure. Inatakikana ushukuru Mungu na unajua kuna kitu Mungu ameshakutendea. Kama kuna kitu Mungu ameshakutendea, utasema nashukuru Mungu kwa ajili ya 1, 2, 3 Bwana amefanya. Na kama Bwana amefanya, hautabaki unaketi na hiyo kitu mwenyewe kwa moyo wako. Utatoka kwenda kuambia watu, utaenda ukashuhudie na kuonesha watu Bwana amenifanyia jambo, Bwana amenitendea jambo, nimemuona Mungu. Nilikuwa na shida 1, 2, 3, lakini wakati nilipomuita nilimuona Bwana akatenda. Wale watu pia watakaposikia ya kwamba Mungu amekutendea, wale nao watasema acha na sisi twende tumufuate huyu Mungu, tumuombe huyu Mungu. Mungu ambaye aliyemtendea fulani, mimi pia atanitendea. Yule aliyemfanyia huyu pia mimi atanifanyia. Maana kama Mungu anaweza tenda katika maisha yetu na tukanyamaza kimya, hatutatangaza matendo yake, hatutaelezea watu ukuu wa Mungu, wakati mwingine Mungu atabakia kimya na hataweza kufanya tena jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia hapa huyu mwanamke katika Biblia, huyu ambaye alikutana na Yesu kwenye kisima, na wakati ambapo alikutana na Yesu kwenye kisima, Yesu alikuwa anakaa mahali pale, amekwisha kutuma wanafunzi waende mjini kutafuta chakula. Lakini neno linasema Yesu alibaki pale, alijua kuna mtu ambaye atakuja kumtafuta. Alijua kuna mtu mwenye shida fulani ambayo imeshamlemea na anataka yeye kama alivyokuja kutoka mbinguni na kufungua waliofungwa, basi huyu mtu pia atafunguliwa. Leo ni siku yake. Neno linasema Yesu alikuwa pale kwenye kisima tu, huyo mwanamke akaja. Na wakati huyo mwanamke alipofika, aliomba Yesu ampe maji, na walianza kubishana na Yesu. Lakini kichwa cha neno yangu nitasema tu hiyo ambayo inahusika pale. Mwanamke aliposikia Yesu anamwambia maneno yake yote, aliposikia Yesu anamwambia maneno ya moyo wake, siri za moyo wake, mambo anayofanya kwa uficho, mambo anayofanya usiku watu hawajui. Aliposikia Yesu anamwambia, mwanamke akasema, huyo ni Mesia. Amejua siri zangu, amejua maneno yangu, huyu ni Mesia. Ni kama ni yule ambaye aliyetabiriwa kale, ni kama ni yeye. Mbona ananijua? Mbona anaelewa mambo yangu yote ya sirini, yale siambiage watu, lakini anaijua. Sitabaki kimya. Haleluya. Mwanamke akasema sitabaki kimya. Akaenda mjini kufanya nini? Kwenda kutangaza matendo makuu ya Mungu. Kaambia watu, njoni muone, njoni msikie, ninakutana na mtu ambaye ananiambia mimi mambo yangu yote, siri zangu zote anajua. Njoni, njoni muone. Na watu walikuja wakaona Yesu Kristo, wakamjua huyu ni Masia, wakamjua huyu ndio anajuaga siri zote. Ndiyo maana nilikwambia Bwana atakapotenda jambo katika maisha yako, enda utangazie watu, uambie kuna Bwana anayefanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Neno linasema, shukuru Bwana, itieni jina yetu, mimi na wewe tusikae. Tufikiri sasa yale yote tutampatia nini? Jambo tunaweza mpatia Mungu ni kumsifu na kumwabudu, ndiyo aksanti ya Mungu tu. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja jamani? Mnipunge kwanza mkono nione kama tuko pamoja. Haleluya. Jambo ambalo Bwana anatuomba tumupe, Ndio mimi na wewe natakikana tukue nayo siri ya kurudi magotini, kumwambia Bwana niliua tena nisamehe, analia. Kumwambia Bwana nimezini tena na mke wenyewe nisamehe. Kumwambia Bwana nilifanya hiki na hiki nisamehe. Lia msamaha kwa Bwana. Na baada ya hapo, haleluya, wakati anaposimama mbele za Mungu anasema, najua Mungu wangu anapendaga sifa, najua Mungu wangu anapenda maabudu, acha nimuchezee ili afurahi. Tujue kufurahisha Mungu, tujue kumfurahisha Mungu. Na ni hapo Daudi akasema nini? Huyu ni nani? Nisaidie. Huyu ni nani? Huyu ni sawa sawa na roho yangu. Ijapokuwa ni mwenye dhambi, ijapokuwa ni mubaya, lakini anajua siri ya Mungu. Tafuta kujua siri ya Mungu. Tafuta kujua nini Mungu anapendaga. Tafuta kujua nikifanya hivi Mungu atanipenda wala hatanipenda. Unajua kuna mambo mengine tunaweza fanya, maana yeye ni Baba. Kupitia hiyo sifa na maabudu minyororo inaanguka. Kupitia hiyo sifa na maabudu njia zetu zimefunguliwa. Kupitia hiyo sifa na maabudu anatufanyia mambo makuu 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 sana, maana yeye ni Mungu. Haleluya. Kama tunaweza pendeza watoto wetu na wanasema asante kifula baba yetu aliye mbinguni. Asante ya Mungu ni ya maana sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasoma tatu. Mujisifu kwa jina lake takatifu. Mujisifu, mujisifu kwa jina lake. Haleluya. Kwa jina lake takatifu. Moyo wao wanaotafuta Bwana ufurahi. Hebu soma pale tatu. Soma. Mujisifu. Haleluya. Soma pale, soma.
Lishangilieni jina lake takatifu, mioyo ya wale wamtafutao Bwana na ifurahi.
Yangu inasema mjisifu. Shangilieni. Shangilieni, mjisifu kwa ajili ya kuwa na Mungu ndani yenu. Ukiwa na Mungu ndani yako, jisifu ndugu yangu. Usijione kama we ni mtu umeachiliwa. Hata dunia ingekucheka, hata dunia ingekutendea mabaya, hata dunia ingekurudisha kushoto na kuume. Usijione kama umeachiliwa. Jisifu maana unabeba Bwana wa mabwana ndani ya moyo wako. Jisifu, furahia Kristo, furahia wokovu. Watu walio ndani ya dunia wanafurahia dunia. Wewe ambaye uliye ndani ya Kristo, furahia Yesu Kristo. Furahia mfalme wa wafalme. Furahia Yesu katika maisha yako na moyo wako kila leo. Moyo wako kila leo uimimine ndani ya Bwana. Hata kama ulikosa leo, jua kesho nitapata. Bwana yuko ndani yangu. Hata kama nimefungiwa nyumba leo, kesho nitajenga ya kwangu, maana alisema nimewapea kila kitu. Hata ukikosa vazi leo, kesho utavaa kama Daudi. Haleluya. Utavaa manguo ya heshima, maana Kristo ako ndani yako. Usijidharau na usikubali hata mtu akudharau. Haleluya. Usikubali mwanadamu akudharau. Usikubali. Usikubali mtu yeyote anaye pumzi ambaye ataingia udongoni akudharau. Hapana. Hapana. Usikubali. Usikubali. Hata naongea, hata nafanya cha kufanya, mupe macho. Jua ya kwamba mtetezi wangu yuko, yule yuko ndani yangu ni mkubwa kuliko yule wa dunia hii. Haleluya. Yule anayefanya kazi ndani yangu ni mkubwa sana, ni mkubwa, mkubwa, mkubwa sana. Moyo wako sasa usikae na uchungu, moyo wako usikae na huzuni, moyo wako ufurahi. Neno linasema furahini siku zote. Tena nasema furahini. Ukikosa furahi tu, ukipata furahi tu. Usikubali shetani akuletee stress katika maisha yako. Usikubali, usikubali, usikubali mwanadamu yeyote akuletee stress kwa maisha yako, apunguze nguvu za Mungu ndani yako. Usikubali, mwambie niachie. Pita uniachie. Haleluya. Pita uniachie Yesu wangu. Haleluya. Maana Yesu Umwache. Tafuta Bwana nusu, ingine nusu umwache. Tafuta Bwana na nguvu zake zote. Hapana tafuta Bwana kipande kipande. Unapomtafuta Mungu na nguvu zake zote, Mungu akiwa ndani mwako na wewe ukiwa ndani mwake, ulishamtafuta Mungu, Mungu, Mungu. Tafuta yeye, yeye na nguvu za kumtafuta Mungu ni gani? Mnajua nguvu za kumtafuta Mungu ni gani? Bwana asifiwe. Nguvu za kumtafuta Mungu, namba 1, maisha matakatifu. Nguvu za kumtafuta Mungu, kutembea pamoja na yeye na kusikia sauti yake. Nguvu za kumtafuta Mungu ni maombi, maana kama hauna maombi hautaweza yale yote. Bwana anasema tusimtafute nusu nusu. Ndiyo maana tunaomba bila hatupati, kwa maana hatujue jinsi ya kumtafuta Mungu. Tunapomtafuta Mungu nusu nusu, na yeye anasema tumtafute na nguvu zake pia, na nguvu zake. Nguvu za Mungu ni gani? Upako, onksio, baraka, nini? Hiyo mambo yake yote, nguvu za, yani hizo vitu za zote zote zikuwe ndani yako. Haleluya.
Amen.
Nguvu za Bwana, mambo yake, karama yake, utajiri wake, vitu zake zote zikuwe ndani mwako. Na wakati zitakuwa ndani mwako, wewe utakuwa mshindi tena zaidi ya washindi wote. Tafuteni Bwana, kumbukeni kazi zake za ajabu alizozifanya. Bwana sifiwe. Kumbuka matendo makuu ya Mungu. Kumbuka kazi za Bwana anazozifanya kila leo.